Ngoja kwanza mjomba.
Na ibada.
Sawa.
Nimekuuliza lakini vizuri, si ndio?
Ngoja kwanza. Sawa. Kwa ina maana wewe unachotaka kusadiki ni kwamba hizi timu haziwezi kushinda ugenini.
Hazina tabia ya kushinda ugenini miaka yote, na miaka 20 naziona ziko vile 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 vile.
Hazina tabia ya kushinda ugenini miaka yote. Miaka 20. Unaziona ziko vile vile. Kwa hiyo unadhani ni upuuzi kuendelea kuzishabikia?
Na nikaona nijitoe kwa sababu kila wakati makocha wanapata shida alafu hatupati majibu, zinarudi zinarudi.
Aha, kwa ina maana na wewe ulikuwa ni mmoja wa shabiki wa hizi timu.
Ndio.
Ulikuwa shabiki wa upande gani sasa?
Nilikuwa Simba, ndio.
Ulikuwa Simba. Lakini ukizungumza pia kwa mujibu wa mabadiliko, ukiangalia klabu ya Simba na Yanga, klabu ambayo inaonekana ina uwezo kwenda kupata matokeo nje ya ugenini ni klabu ya Simba.
Naam, ndio, ndio.
Kwa nini sasa wewe umeacha kushabikia? Unaona ugonjwa wa moyo na vitu kama hivyo?
Sasa Simba ilijaribu kujinasua ifanye vizuri, lakini tunasema kuna virus inaingia alafu wanashindwa.
Ndio.
Haya ni mambo ya fedha eh?
Kuna virus inaingia unashinda.
Haya ni mambo ya fedha. Yakisharudi kwenye fedha basi imeshindwa kwenda mbele kwa sababu inashinda kidogo, mara nyingi inafungwa inarudi. Sasa timu zinazofanya hivyo kutofanya vizuri nje ya nchi haziwezi kuuza wachezaji nje, zitarudi kuwa jalala tu,
Ndio. Haziwezi kuuza wachezaji nje, zitazidi kuwa jalala.
haziwezi. Ndio.
Umelizungumzia pia swala la financials hapo katika masuala pia ya mapesa na investment.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wewe katika zile bilioni 20 ambazo Mo Dewji, rais wa heshima wa Simba Sports Club, ameaminisha kwamba ameiweka hiyo pesa, wewe uamini kwamba kuna pesa hiyo imewekwa?
Naam, naamini, lakini yakishafika kwa Waswahili, yakishafika kwa sisi Waswahili, maana yule ni mdhamini na yule ndio ameikamata Simba ikafika vile na ikaweza kupeleka timu nyingine zingine kama Yanga hivi na zingine japo zimefungwa, lakini hebu fikiria, hawafiki.
Ndio. Ndio.
Yani zile hela zitaliwa alafu hawafiki. Hatuna sura nzuri katika soka la nje. Hilo hata Rais Mwinyi alihangaika mpaka akashindwa. Kweli kabisa.
Hatuna sura nzuri katika soka la nje.
Hakuna. Vilabu vyetu vinarudi.
Vilabu vyetu vinarudi nyuma.
Tutabadilikaje? Maana tunatakiwa tubadilike, hata kama ni fedha tubadilike.
Sasa wewe unadhani kuna kitu gani sisi tunakikosa ambacho kinatufanya hili tatizo sugu linaendelea kuwa sugu kwa upande wetu?
Sasa hilo ndio maana nimejitoa. Unajua, ukishafikiria jambo muda mrefu ukaona haliendi, unatafuta alternative. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kombe la dunia tutaona timu zingine za mataifa mengine.
Kwa ulitamani uione Tanzania
Afrika Mashariki hakuna timu. Timu zote za bara la Afrika, Afrika Mashariki tangu centuries ya 19 labda ni Zaire walishawahi kwenda kombe la dunia tena wakafungwa goli 9-0 na Yugoslavia. Lakini Afrika Mashariki hamna timu. Wanapenda mpira lakini timu zao hazifiki. Huo ugonjwa ni wa kuondoa.
timu zao ugonjwa wa kuziondoa. Sasa je, unadhani labda tuweke ule mkakati, samahani mjomba, unadhani tuweke sasa ule mkakati wa wachezaji 8 au wachezaji 9 wa kigeni, ule mkakati tuuweke, tuupunguze kwamba wachezaji wa kigeni sasa tuwapunguze, ikiwezekana tuweke wachezaji watatu wanne, ili mradi tuendelee kuzalisha wazawa wengi wanapata nafasi katika timu zetu hizi.
Mimi nakujibu Unaona kitu alichokifanya huyu nani Mohamed nani huyu Deo huyu wa Simba, huyu aliyekamata Simba, analeta wachezaji wa nje kuwa na solidarity ya kuunda klabu na amefanikiwa. Hata unaona Samatta ametokea huko huko, japo ameenda Zaire akaenda sasa hivi Ubelgiji, si ameuzwa? Hata huyu Miquissone, ni Miquissone naye ameuzwa.
Luis Miquissone na Clatous Chota Chama alienda Berkane.
Sasa si unaona eh? Yaani kidogo analeta taswira ya timu kufanya vizuri. Hiyo alternative walioifanya, amefanya kazi kubwa sana. Ametumia elimu kubwa sana. Sisi wazawa hatuwezi. Ni ngumu. Kila siku unashabikia mtu anabaki hapo hapo. Kila siku walimu wanafundisha unabaki hapo hapo. Umefanya nini? Wewe unafanya nini? Si hela zitapotea. Umenielewa mjomba?
Nimeshaanza kukuelewa.
Nafikiri umenielewa.
Lakini bado
Dawa inayotakiwa ni kubadilika.
sasa je, tubadilike katika ile mifumo kwamba tusilete wachezaji wengi wazawa wa kigeni, kwamba sasa ili wachezaji wazawa wapate nafasi za kutosha?
Wachezaji haitawezekana kwa sababu miaka ya nyuma Yanga iliweza kufanya vizuri, wakaingia mpaka fainali na Senti Tokotoko ya Ghana. Walikuwa timu zetu zilikuwa zinafanya vizuri. Sasa hivi hazifanyi vizuri kama zamani. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Sasa ndio mambo ya fedha. Yakishakuja mambo ya fedha na
Kuna GSM kuna GSM pale.
Lakini pia sasa hivi tunaona kuna mianyo nyingi sana ya vilabu kufanya mauzo kama kuja kwa njia hizi za online. Sasa hivi vilabu vinajipatia pesa kupitia kwa hizi digital online, YouTube, lakini pia klabu tunaona inakuwa kutokana na hizi digital platforms, Instagram, Twitter, Facebook na vitu vingine. Sasa unasema haviendi mbele wakati kwa utandawazi unavyokuwa na vitu kama hivyo, tunaona kwamba vilabu vinaongeza nyanzo nyingi sana za kupata pesa.
Ndio.
Sasa kwa nini unasema tena kuhusu mambo ya pesa kama vile pesa haiwekwi au kama vile hakuna pesa na wakati kuna mianzo
Utaniamini kwa hili ninalokuambia, japo nawahi ibada.
Ndio.
Utaniamini hili leo.
Ndio.
Kwa nini bara la Afrika wakicheza katika kombe la dunia, timu za Afrika na Asia zote zinatolewa, zinabaki timu za wapi na wapi?
Ndio. Ndio.
Unajua?
Zinabaki timu za Uingereza, Ulaya, Marekani.
Ulaya na Amerika. Ulaya na Amerika. Kwa nini unajua? Kwa nini? Kwa nini? Hilo utalifanyia kazi wewe mwenyewe. Kwa nini utalifanyia kazi? Utakuja kurudi kwangu kwamba mpangilio wa fedha kuwapa wachezaji waongeze jitihada waweze kutengeneza nchi katika vilabu ndilo tatizo kubwa. Kwa hiyo huo ndio ugonjwa wa kuondoa.
Kwa hiyo kumbe hii shida ni ugonjwa mkubwa sana ambao unautafuna taifa.
Sasa ndio hivyo, ndio manake. Kwa hiyo kufanya alternative na kama itawezekana, hilo ndio litaondoa ugonjwa na Afrika Mashariki wanaweza wakapeleka timu mbali. Kwa sasa hivi hakuna, Afrika Mashariki hakuna. Na nimekuambia umeamini mwenyewe ninalokueleza. Kombe la dunia, timu za Asia, Afrika, nusu fainali, robo fainali ni bahati. Sababu ya njaa za fedha zinabaki Ulaya na Amerika.
Na Amerika.
Hilo utalitafuta.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.